Uhali gani mpenzi mtazamaji wa vipindi mbalimbali, vipindi vya Rwanda Television. Hiki ni kipindi cha Dira Yetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne masaa kama haya, masaa ya saa 3 kamili saa za Kigali, saa za Afrika ya Kati, saa 4 kamili saa za Afrika ya Mashariki, na ni saa ambayo inaendana na wewe mahali ulipo kwa sasa hivi ukiwa unaangalia kipindi hiki hivi sasa. Mimi ni Ruziga Emmanuel Masantura ambaye nakwenda kuendesha kipindi hiki Dira Yetu, nikiwa nina mada ya kuzungumza nanyi siku ya leo na nikiwa na wachambuzi wangu ndani ya studio. Mada ya leo inakwenda kujadili zaidi kuhusu misaada ya kimataifa ambayo hutolewa na mataifa mbalimbali yanayoitwa kwamba yameendelea, na misaada hiyo imekuwa ikitumika mara kwa mara kama fimbo ya kuwachapia watu kutoka mataifa yanayoendelea, na imekuwa zaidi ikitumika kama silaha ambayo naweza nikasema ni ya kujaribu kuingilia siasa za mataifa yanayoendelea. Na mabeberu mara nyingi ama mataifa ambayo yanatumia misaada hiyo, imekuwa ni dhana ambayo imekuwa kwa miaka mingi kwamba inawasaidia kuendeleza kile tunachokiita ukoloni mamboleo. Je, kipindi hiki ni kipindi ambacho mataifa yanayoendelea, hasa mataifa mengi ya Afrika, zaidi ya mataifa 48 bado yanahesabika kama mataifa ambayo yanaendelea katika ukanda huu wa Afrika. Je, ni kipindi ambacho wanatakiwa kufikiria upya suala la misaada? Je, misaada hii imekuwa ikisaidia kweli katika maendeleo ya mataifa haya na wananchi wake? Misaada hii imekuwa ikiwekezwa wapi zaidi? Na misaada hii inaweza kusimamishwa na mataifa haya yakaendelea kuwepo na kuendelea kupanda katika vile vigezo vya kimataifa kama mataifa yanayotoka kwenye kikundi cha mataifa yanayoendelea kwenda kwenye mataifa yaliyoendelea? Ninao wageni waalikwa na wachambuzi wangu ndani ya studio siku hii ya leo. Ninaye kushoto kwangu anaitwa Edith Nibakwe.
Ndio.
Nakushukuru sana kwa kuitikia mwito wangu na kuwa nami katika kipindi hiki.
Shukrani Masantura.
Ninaye pia mzee upande wako wa kushoto pia anaitwa Felician Rwagasore. Karibu sana ndani ya kipindi hiki.
Shukrani.
Nataraji kupata mengi kutoka kwenu kwa sababu tunayo madini ya watu ambao wamekula chumvi za kutosha kama wanavyoona kichwani, na tunayo madini mapya kabisa katika machimbo mapya kutoka kwake Edith. Na mimi nitakuwa tunaendesha kipindi hiki, lakini ujumbe nitakaopata hapa ni kutoka kwa watu wangu hapa. Nianze kwako Edith.
Ndio.
Wakati kichwani mwako unaposikia misaada ya kimataifa kwa taifa lako na kwa mataifa katika ukanda wako na Afrika kwa ujumla, kichwani mwako nini kinakuja?
Ndio. Asante sana Masantura. Kama ulivyoeleza hapo awali ni kwamba misaada hii inatoka kwa nchi ambazo ni kubwa, nchi ambazo zimeendelea, na ukizingatia ni nchi ambazo zimekuwa wakoloni wa Afrika. Ni misaada ambayo inawekwa kwa lengo la kwamba wanasaidia nchi ambazo hazijaendelea kuweza kujiendeleza, na hizo nchi mara nyingi unakuta ni Afrika. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine ndiyo ni misaada, lakini sasa hiyo misaada inakuja na nini? Mara nyingi unakuta misaada hii inakuja na masharti. Unapomsaidia mtu na kumwekea masharti hiyo, yani nadhani huo sio msaada, ni umebadili tu mfumo wa kumtawala. Kwa sababu ukiangalia mara nyingi tunapofikia kipindi labda nchi fulani ambayo haijaendelea imechukua uamuzi ambao haujawafurahisha wale watu wa nchi kubwa, utakuta wanakuambia kwamba tutakata msaada. Kwa hiyo msaada ambao tulikuwa tunakupa tutasimamisha huo msaada. Na ukiangalia watu ambao wanatathmini sana sera hizi wanaona kwamba ni mfumo wa ukoloni ambao umebadilishwa kwa nchi ambazo zimekuwa ukoloni wa Afrika na kuweka kitu ambacho kinaweza kusaidia nchi hizo kutopoteza yani ile sauti kwa nchi ambazo hazijaendelea. Kwa mfano, mtu anapokusaidia kwamba nakupa msaada huu utasaidia wananchi wako kujiendeleza, yule mtu nahisi anakuwa hakupendi, kwa sababu unapompenda mtu au unapotaka mtu aendelee na hisi humpi msaada kila siku, unaweza ukamwelekeza jinsi gani ambavyo anaweza kafanya maisha wananchi yake yanabadilika. Lakini sasa ukiangalia kutokea kipindi ambacho tumepata independent, tumepata uhuru nchi za Afrika, mpaka leo bado tunapokea misaada, na hiyo misaada ikisimama tu kidogo, kwa mfano juzi tulikuwa tunaangalia msaada Kutoka nchi ya Marekani. Alipoingia madarakani Donald Trump akasema kwamba nilivyoangalia nikakuta kuna pesa nyingi za wa Marekani ambazo zinatoka nje ya Marekani, zinatoka nje kwa wananchi wetu kwenda kusaidia maisha ya watu ambayo sio wa kwetu. Waliposimamisha tu ile misaada, ni nadhani mwezi haujatimia sasa hivi, lakini ukiangalia changamoto ni nyingi barani Afrika. Kwa hiyo nahisi ni mtego, tutaendelea kuchambua, lakini mimi kwangu naona hii misaada inakuja kama mtego fulani ambao umewekewa ili uendelee tu kuwa mtu tegemezi kwa wale watu ambao wanajiita kwamba wao ndio wakubwa wa hii dunia.
Bwana Felician Rwagasore, una miaka ya kutosha kufanya tathmini ya suala hili, kwani miaka zaidi ya 60 imepita tangu mataifa mengi ya Afrika yapate uhuru, na uhuru uliopatikana ulikuwa ni wa bendera, lakini tumeona misaada inayotolewa imekuwa kama kumpa mtu samaki badala ya kumpa mtu wavu wa kwenda kuvua. Wewe mpaka sasa hivi unaona kwamba kuna mpango wowote wa kubadilisha mfumo huu kwa mataifa ya Afrika, kwamba taifa la Afrika linaweza kuishi bila msaada?
Asante sana Bwana Masantula. Tumekuwa tukipokea misaada. Misaada ni mizuri kwa ujumla, lakini misaada ambayo haina masharti. Mara nyingi misaada ikitolewa na hawa wenzetu weupe wazungu, wanakupa masharti. Kwanza, kitu cha kwanza wanataka huu msaada ambao wameutoa kwa watu ambao wanautaka kweli huo msaada, unahitajika huo msaada, lakini kutakuwepo na watu wanaofuata ule msaada kuja kumega kurudisha ulikotoka. Sasa hiyo ndio tatizo kubwa. Bila masharti. Kama wewe ukionekana unajua huo msaada umekuja kwa aina gani, huo msaada unahitaji nini, wataanza kukuonea wivu, wataanza kukuona kwa njia nyingine. Kwa mfano tutatoa vigezo labda kwa mfano wamesema Rwanda, kwa mfano Rwanda tumewapa bilioni 2, tumewapa bilioni 2 ambazo zitatengeneza barabara. Kwanza, kitu cha kwanza tunapozungumzia bilioni 2 zinakuja kujenga barabara, anakuja yule mhisani ambaye amekuja kufuata hizo pesa, anasema hamwezi kujenga hii barabara, hii barabara ina masharti fulani, mpaka aje anayejua utaalamu wa kujenga hiyo barabara. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo pesa inakuja kwa masharti, na ikionekana kwamba yule anayepewa msaada anafahamu fika kwamba huu msaada niliopewa kuna wanaokuja kunyonya tena kurudisha kwao, hawakupendi kabisa, hiyo hawakubali, hawakubali na wewe.
Ukigutuka tu basi.
Ukikutuka basi hawakupendi kabisa, wanasema huyu sio mwenzetu, kwa sababu wanataka ile ndio bwana, ile ndio bwana ndio wanataka. Kama wewe huwezi kusema umepewa hii, ndio bwana,
Si ndio ubeberu wenyewe sasa?
ndio bwana, ndio bwana.
Ndio.
Lakini we kama una akili zako timamu na kuanza kuambia kwamba huu msaada lazima tufanye plan, ya huu msaada utatumikaje, utatumika kwa vipi, utakuwa na utawasaidia wananchi wangapi?
Kujikwamua.
Ndio.
Basi hicho ndicho hawapendi sana sana. Hao wenzetu wabeberu wakiona wewe unatambua wanavyovifanya, basi wewe uko against them. Hawezi kuamini kwamba wewe tena. Wanaanza kuangalia kwenye darubini, darubini kubwa, wanasema huyu mtu sio kawaida. Kwa hiyo kumpa msaada sio lazima.
Ndio.
Wanaanza kuwa against you,
Kukufungia misaada.
Sasa huo ni msaada au ni nini?
kukufungia misaada.
Kwa sababu inatakiwa jina jingine sasa, sio msaada tena. Sababu msaada unatakiwa kukwamue ili kesho usihitaji msaada, ama sio?
Ndio, ndio.
Ndio msaada unataka ukukwamue. Kwa mfano kama wananchi wako wanaohitaji msaada ule Wanaohitaji wasaidie. Umepewa msaada na umefahamika kwamba msaada kadhaa bilioni 2 zimekuja za kuwasaidia wananchi kujenga barabara fulani, alafu tena wana zile pesa zinakuja ni bilioni 2 za kujenga ile barabara. Barabara inajengwa kwa muda mfupi sana kiasi kwamba kwa miezi kadhaa barabara itakuwa imeharibika. Ndivyo wanavyotaka hivyo.
Ili
Maana
Ili uendelee kuwa tegemezi.
uendelee kuwa tegemezi.
uendelee kuwategemea, uendelee kusema ndio Bwana, uendelee kutoa mikono yako, unaomba, unapiga magoti, hawa ndio Mungu wangu.
Ndio.
Lakini Bwana Felician, nafikiri kwa maelezo yako umeanza kwa kusema misaada inahitajika.
Unasema
Ndio.
Alafu katika maelezo yako mimi naona kama maelezo yako yote yananiambia kwamba misaada haihitajiki.
misaada inahitajika kama haina masharti.
Misaada isiyo na masharti.
Misaada isiyo na masharti, lakini misaada yenye masharti, bora wakupe msaada alafu wewe ujue jinsi utakavyo utumia ule msaada wako.
Edith, misaada isiyo na masharti kwa mataifa ya Afrika ambayo takwimu zinatuonyesha kwamba hata misaada yenyewe matumizi yake katika hiyo misaada kumekuwa na ufujaji na ubadhirifu wa misaada hiyo, inakuwa inashindwa kuwasaidia wananchi ambao wanatakiwa kuwa walengwa hasa wa miradi ambayo imepangiwa misaada hiyo.
Abe. Ndio.
Unadhani misaada ije tu bila masharti
Nadhani yale masharti ambayo wao wanatuwekea sio masharti ya kwamba msaada utumike kihivi, umeona eh? Ni kama wanajificha kule nyuma ya msaada wao. Kwa mfano, juzi tulikuwa tunaona walipoanzisha mambo ya mapenzi ya kijinsia, jinsia moja, unakuta kwa sababu nchi haijakubaliana na hicho kitu, wanasema kwamba nchi yako haina demokrasia, nchi yako haitoi uhuru, kwa hiyo sisi tutasimamisha misaada ambayo tulikuwa tunakupa. Lakini haiendani kabisa na swala, kwa sababu msaada umekuja labda kuwatoa kujenga shule, umekuja kuwasaidia wale wananchi ambao hawajiwezi, haujaja moja kwa moja ukiwa unawalenga wale wapenzi wa kijinsia.
ambayo haiendani kabisa na suala hili? Kujenga shule, hospitali,
Kwa hiyo unakuta kwamba hii misaada inayokuja, masharti sio kwamba huu msaada utumike vizuri, hapana. Kwa sababu accountability, serikali inapaswa kushughulikia na kujua kwamba hii misaada iliyokuja lazima itumike vizuri, na yule ambaye hajatekeleza vizuri tuchukue hatua. Lakini tatizo linakuja pale kwamba wanapokupa msaada wanaweza wakaja wakasema kwamba tumefanya uchunguzi, tumekuta nchi hii haiheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo unaanza kuchunguza, kwani haki za binadamu ambazo siheshimu ni zipi? Unaangalia, wanakuambia kwamba sisi hatukubaliani na mtu ambaye hapendi kabisa kukubaliana na masuala ya mapenzi ya kijinsia. Tumeona Uganda ilivyotokea kipindi cha wapenzi wa kijinsia. Waganda wanasema kwamba sisi utamaduni wetu hauendani na hiki kitu, lakini wanaambia kwamba msipokubaliana na hili jambo sisi tutakata nini ule msaada.
misaada
Kwa hiyo mimi kwangu mimi sio kwamba msaada hauhitajiki. Misaada inahitajika kwa sababu hizi ni nchi ambazo zimeendelea, na ukiangalia kwamba ukizingatia kuendelea kwa nchi hizi zimetokana na maliasili za Afrika. Kwa sababu kama mnavyojua katika ukoloni ni ukiangalia tu hata hapa DRC Congo ambapo tunazungumzia mpaka leo kuna mzozo. Huu mzozo ukiangalia Wabelgiji wamechukua sana rasilimali za Kongo. Mpaka leo unaona wamesimama, hawataki kutoka Kongo. Kwa hiyo huyo Mbelgiji akileta msaada Kongo, unaweza ukajiuliza huu ni msaada kweli anaoleta au ni kuficha tu kwamba kuna vitu kuna mali nabeba, lakini ngoja niwape kitu kidogo.
au ni changamoto?
Ukiangalia nchi kama Congo DRC ni nchi maskini, lakini wakikwambia maliasili ambayo iko Congo, yani isingekuwa leo ni nchi maskini, lakini yule mkoloni hajamkubalia mkongomani au Mkongo kufikiria kwa upana, kuangalia ni jinsi gani naweza nikawatoa raia wangu kwenye umaskini. Kwa hiyo mimi naona kwamba ifike mahala nchi za Afrika viongozi wetu wakae waone kwamba hatuhitaji kuendelea kuishi kwa kutega mikono. Tunahitaji sisi kama Waafrika Kutumia akili, kutumia nguvu za vijana, kwa sababu Afrika ni bara ambalo lina vijana wengi. Tutumie nguvu za vijana wetu, tutumie maliasili. Kama wanakuja kuchukua maliasili, tujue kwamba ni makubaliano gani ambayo tunaweza tukaingia na hawa watu, ili kama wanachukua mali, lakini na sisi maendeleo yawepo. Unapochukua mali asili yangu na kuniletea msaada kidogo, na huo msaada kama alivyozungumzia ni kwamba wanaweza kukupa pesa kiasi fulani, na hizo pesa watatuma pia na wafanyakazi. Umeona eh? Tunaonaga kwenye makampuni, tunaona kwenye labda NGOs wanatuma pesa, lakini hiyo pesa inakuja na wafanyakazi kama watatu. Ukiangalia pesa wanayolipa wale wafanyakazi utakuta ni pesa nyingi, yani ni 80% ya kile ambacho kimekuja kusaidia nini?
80% inaishia kwenye mishahara.
Kusaidia raia wetu kuwatoa kwenye umaskini. Kwa hiyo mimi naona ni muda mwafaka mzuri wa serikali zetu za Afrika, na bado tuna changamoto na tuna safari ndefu, kwa sababu pia bado hatujawa na wale viongozi ambao wanaweza wakakaa na kusema kwamba Afrika ni bara ambalo linaweza kujitegemea, sio kwamba tutege mikono kwa watu ambao tunawazidi, tuna nguvu, tuna mali asili. Walichotuzidi wao ni kwa sababu walitutawala na kuweza kuendelea kutumia mali zetu. Ni jinsi gani sisi wa Afrika tunaweza tukaungana katika kujikomboa kwenye mikono yao. Kwa hiyo tukifikia sehemu ya sisi na viongozi wetu kujua kwamba tunaweza tukawakomboa wananchi wetu, na hapo tutakuwa tumefikia kwenye swala la kusema kwamba hatuhitaji tena misaada yetu, misaada yenu. Tumeona kwa Rwanda, labda nitoe mfano kwa sababu hapa tupo Rwanda, tumeona kuna kipindi 2012 kama sijakosea, kipindi ambacho walianza kukata misaada.
Ndio.
Rwanda ilianzisha mfuko ambao ni Agaciro, heshima au thamani,
Thamani. Hadhi.
hadhi. Kwa hiyo mimi ni Mnyarwanda, okay, umesimamisha msaada yako, lakini maishani mwangu sitategemea misaada mpaka mwisho. Nahitaji mimi kutumia nguvu za wananchi wangu ili kujenga ile hadhi ya Mnyarwanda. Tumeona Agaciro kamesaidia sana. Kwa hiyo itakapofikia kipindi ambapo nchi za Afrika zitafunguka macho na kujua kwamba ninaweza nikatumia raia wangu, wananchi wangu kujenga nchi yangu bila kutegemea labda misaada, kwa sababu kuna nchi nyingine pia za Kiafrika unakuta bajeti ya nchi 80% ni pesa kutoka nchi za kigeni. Huwezi ukawa na 80% za bajeti ya nchi yako ikiwa unategemea mtu mwingine alafu useme kwamba wewe una nchi au umeweza kujikomboa.
Hapo ukasema una nchi.
Kwa hiyo katika kutumia Agaciro tunaweza tukatoa mfano wa Agaciro Rwanda, tumeweza kupiga hatua, na ukiangalia kwenye bajeti ya Rwanda pesa ambazo zinatoka nje ya nchi tunazohitaji kwenye bajeti yetu zimepungua sana. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba ni muda mwafaka wa Afrika tu kubadilisha, tukawa na mtazamo chanya katika kuangalia kwa jicho lingine hii misaada tunayopokea.
Kuangalia kwa jicho la tatu katika swala la misaada, Mheshimiwa Rwagasore, wakati huu tupo tumeona wimbi la kuchagizana kwa mataifa mbalimbali kuhusu hii swala la misaada, ikiwa ni pamoja na mataifa haya makubwa. Marekani imetangaza kusitisha shughuli za USAID, shirika lake la kimataifa la misaada ya kimataifa, na mataifa mengine hapo yanalalama, yanalalamika. Tumeona Ubelgiji wakitangaza kwamba walikuwa na mpango wa kurejelea mpango wao na mahusiano yao na Rwanda baada ya Rwanda kutangaza kwamba unajua nini, hiyo misaada yenu simamisheni, kwa sababu Rwanda ndio walisimamisha kabla wao hawajatoa hilo tamko. Nafikiri hii inanipeleka kwenye swali, kwani kwa miaka yote hii tunapokuwa tunazungumzia misaada kama Edith alivyokuwa amesema, misaada hii imekuwa kama inakuja na ulazima kwamba usipopokea tunakulazimisha upokee, usipopokea tunakuona kwamba wewe ni mtu ambaye ni tofauti na sisi, lazima upokee. Sasa nadhani tunaenda kwenye mapinduzi, Bwana Felician, tunaenda kwenye mapinduzi kwamba inahitaji taifa liamue kwamba liweze kutumia bajeti yake ya ndani peke yake. Kwa Rwanda ambayo tunaona bado kiwango cha kuweka akiba kwa Wanyarwanda haijawa desturi yao, bado tunajaribu kupandisha kiwango. Sasa hivi akiba Ya Wanyarwanda tukisema kwamba ukiangalia akiba yao wanayokuwa naiweka ni 12%. Tunahitaji kufika 15% mwaka 2029. Tunahitaji kuwa na angalau 30% ili tuweze kuwa kutoka kwenye taifa moja ambalo linatoka kwenye mataifa ya kiwango cha chini cha maisha kwenda taifa ambalo linajaribu kuendelea. Huu mpango wa kuondokana na misaada na tabia hii ya Wanyarwanda kutokuweza kuweka akiba vinaendana?
Unajua hawa wenzetu wazungu wanapenda sana wale waadhilifu wa mali ya umma, kwa sababu hiyo ni vurugu ya serikali, yani serikali haiendani na wanavyopewa nani ule msaada. Alafu vile vile ukiangalia Rwanda peke yake, Rwanda sasa hivi ni tofauti naweza nikasema tofauti na nchi zingine. Rwanda sasa hivi iko kwenye mstari wa mbele, lakini ukiangalia tena background ya Rwanda ilivyokuwa inaongozwa na kipindi kile cha wafalume, Rwanda haikuwahi kuwa na watumwa, haikuwahi kabisa, haikuwahi kuwa na watumwa. Mfalme alikataa kata kata, kasema mimi siwezi kutoa watu wangu kwenda kuwa watumwa, hata mimi nawahitaji. Hiyo ilikuwa ni akili ya Mnyarwanda. Tukianzia hapo vile vile unaangalia kwamba Wanyarwanda kwenye ukoloni waliangalia kwamba hawa mkoloni wetu sisi hatuwahi kuwa colonized, ila tulikuwa protectorate,
Ndio.
yani kwamba kwanza tulikuwa colonized na German kwa muda mfupi, alafu German waliposhindwa kwenye nafikiri
Ndio. Vita vya kwanza ya
Vita ya kwanza ya dunia
vita ya kwanza ya dunia, alafu tukapewa Wabelgiji, ikawa ni protectorate.
dunia. Ndio.
Ilikuwa ni Dutch East Africa ambayo ilikuwa ni Rwanda, Burundi na Tanzania na Tanganyika by then.
na Tanganyika. Naam.
Wakati huo walisema kwamba akipatikana mtu anayeweza kuongoza nchi, mpeni uhuru, mpeni uhuru. Ndio akina Nyerere, akina tulikuwa na mfarume Rudahigwa, ndiye alikuwa mpigania uhuru, lakini kwa bahati mbaya wakamuua wenyewe Wabelgiji, kwa sababu walikuwa walimuona sana kama ana akili ya kuongoza nchi na kwa darubini kubwa kwamba huyu anaweza sana. Alafu vile vile
Akawavuruga pia, sababu sio kuongoza tu nchi, ni unaongoza nchi katika mfumo ambao unawavuruga.
ukiangalia tena kwa Rwanda jinsi walivyo wazungu walivyoogopa Rwanda kwamba walikuwa wana akili ya kujitegemea, hawakuweza kutupa ile akili ya kuwa na askari. Hatukuwa na askari mpaka mwaka 1961 ndio Rwanda ilianza kuwa na askari. Vinginevyo maaskari walikuwa kutoka Kongo. Sisi tulikuwa na polisi. Wakati huo tulikuwa na polisi peke yake. Walisema hawa tukiwafundisha tu mambo ya jeshi watatumaliza. Hawa sio wa kawaida. Kwa hiyo ile kutuogopa ina maana kwamba walituona kwamba tuna upeo wa kuangalia mbali. Huo upeo ndio unakuja mpaka sasa hivi. Upeo tulio nao sasa hivi sio wa sasa hivi, wa kutoka mbali. Sasa hivi wanaona Rwanda tena ambayo sasa hivi imeshamiri, Rwanda ambayo imetoka mbali, Rwanda ambayo imepigwa sana na hii genocide. Tulipotoka hapo tulijifunza mengi, kuongeza kwamba na akili tuliyokuwa nayo tukajifunza mengi ya kuongoza nchi, uongozi wa nchi. Unapokuwa nani good leader, kiongozi mzuri ni yule anayejua hata nani mambo ya finance, anajua mambo ya uongozi kwa wananchi. Kwa hiyo wanapoona wanaona mbali.
Na anakuwa anaona mbali.
Kwa hiyo Rwanda wakaanza kutuona kwa mbali sana. Sasa Rwanda haikuhitaji tena msaada ule wa masharti. Hiyo sasa ndio tatizo.
Rwanda
Lakini Rwanda hii unayoizungumzia Bwana Rwagasore ni Rwanda ambayo imekuwa ikisifiwa sana na haya mashirika ya kimataifa kwamba wanatumia vizuri misaada wanayopewa.
ndio.
Ni taifa la kwanza barani Afrika linalosifiwa kwa kutumia vizuri misaada wanayopewa. Rwanda hii ndio ambayo tunazungumzia kwamba mataifa yanazungumzia kutishia kusimamisha misaada wanayowapa.
Yes. Sasa kutumia huko misaada, kuitumia vizuri, yeye anayetoa msaada hataki, anataka vurugu. Vurugu.
Kwa shukrani ya kutumia vizuri ni kusimamisha misaada,
Kutumia vizuri hawezi. Mimi nitakupa mfano. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye project moja ilikuwa inaitwa Millennium Villages. Ilikuwa ni UN project. Tulikuwa tunapewa pesa kadhaa, lakini zile pesa zinapokuja kwenye project mnafanya work plan. Work plan, alafu mnaanza kuzitumia. Pesa zinaanza kutumika kwenye zilivyopangiwa. Lakini zile pesa zinapobaki zikarudi kwa wenyewe, watasema jamani, pesa kwani zina, lakini wenyewe wanafurahi kwamba pesa zimewarudia. Hiyo pesa watairudisha tena, waite msaada tena kwamba umerudi. Lakini kama wewe unajua kutumia ile pesa, unaitumia vizuri, unaitumia vizuri ile pesa kwa mipangilio ilivyopangiliwa, ukaitumia vizuri na inatoa matunda na wananchi wana benefit, hawatafurahi kabisa.
na inatoa matunda ambayo yanakuwa yanatarajiwa. Hawataki, hawapendi.
Kwa sababu hautaendelea kutegemea.
Hawapendi, hawapendi, hawapendi fika fika.
Sasa hapa ni ngumu kujua wanataka nini.
Hawapendi.
Wanataka kutoa msaada, hawataki kutumika inavyotakiwa, na ukitumia vizuri wanakuadhibu kwa kutokukupa msaada. Ni wakati mwafaka, Bwana Felician, ni wakati mwafaka wa kusimamisha kabisa kupokea misaada sasa hivi.
Hatuwezi kusimamisha totally misaada, lakini tunasimamisha misaada ile yenye masharti.
Kwa nini? Kwa nini tusisimamishe misaada?
Tunasimamisha misaada ile yenye masharti.
Kwa nini tusisimamishe misaada leo, Bwana Felician? Kwa nini tusisimamishe misaada leo?
Hatujafika lengo la kusimamisha misaada kabisa, lakini ile misaada ya kero hatuitaki.
Ndio.
Kwa nini we sasa hivi unaishi kwa misaada nyumbani kwako? Tuanze labda tunaniambia familia isilinganishwe na nchi, lakini nchi inaanzia kwenye familia.
Msaada unapokuja,
Nyumbani kwako unaishi kwa misaada?
msaada ni mpana. Huwezi ukajua mawimbi yanayokuja kwangu.
Nyumbani kwako, tuanzie kwako. Nyumbani kwako unaishi kwa msaada?
Kwangu siishi kwa msaada.
Kwako hauishi kwa misaada. Kwani we ni tajiri?
Ni tajiri ndio.
Nataka kujua wewe ni tajiri?
Utajiri sijui unauhesabia wapi.
We niambie tu wewe. We jipime tu wewe. Wewe kwa wewe unavyohesabu, wewe ni tajiri?
Sijui utajiri unauhesabia wapi.
Wewe unavyohesabu, wewe ni tajiri?
Sio maskini.
Mimi sio maskini, najiweza.
Wewe ni tajiri?
Mimi najiweza, lakini si utajiri sijui.
Sasa Mama Edith, wewe ni tajiri? Au wewe ni masikini au ni mtu wa kawaida?
Mimi hapana, mimi sio maskini.
Unaishi kwa msaada?
Hapana.
Nchi inaanzia kwenye familia, si ndio?
Ndio.
Kwa nini nchi isitupe mfano kwa kumanage kidogo ilicho nacho, tukasimamisha kabisa, sio misaada ya masharti tu, tukasimamisha kabisa, tukafunga mkanda, tukaishi kwa tulicho nacho, tukaanza taratibu kupanda wenyewe? Haiwezekani. Ni kwa nini inashindikana?
Ngoja nizungumzie kidogo kuhusu hili. Ni kwamba leo tunazungumzia misaada, lakini pia hatuwezi kutenganisha hali ya leo na pale tulipotoka. Historia ya Afrika ni kwamba ukiangalia sasa hivi mataifa ya Afrika bado hayajafika pale ambapo yanataka kufika, na wengi hata kufikia kile kiwango cha wastani, kile cha katikati bado.
Kiwango kipi kinachowekwa na nani?
Na naweza nikasema kwamba ukilinganisha labda ukiangalia kwamba nchi hii
Nasema hivyo kwa sababu vipimo tunavyovizungumzia kwamba nchi ni maskini, nchi ni maskini, nchi ni tajiri, watu wanaishi katika kima cha chini cha umaskini, ni vipimo vimewekwa na akina nani?
ndio vya kimataifa vimeweka, ndio cha chini cha umaskini, cha kati,
Mabeberu hawa.
ndio, lakini pia ni vipimo vya kimataifa.
Na tumekubali.
Ndio nakwambia kwamba yani Afrika bado ina safari mpaka pale kuja kwanza kuungana kwa pamoja, Kwa sababu hawa ambao wameleta ukoloni pia hadi leo bado wanatuvuruga, kwa sababu tunaweza ndio tunatembea kwa mifumo yao, kwa sababu kuna kipindi unaweza ukachukua njia ya kupita wewe kama nchi, lakini wale watu ambao mnaongoza nao watamtumia tu mtu mmoja atakuvuruga.
Tunatembea kwa mifumo yao tu
Kwa sababu nilikuwa naangalia nia ya misaada kwanza ni nini. Unakuta hizi nchi ambazo zinajiita kwamba ni nchi kubwa, hizi ambazo kwa leo ndio zinatoa misaada, wameweka ile misaada katika malengo ya kuleta mabadiliko ya kisiasa. Kwa mfano, Rwanda iliwahi kuongozwa na mfalme mpaka tukaja kipindi cha uhuru tukaanza kuongozwa, ambapo tumeacha kuongozwa na mfalme. Tulipoingia katika demokrasia ndio wanaita wao
au serikali
uchaguzi au serikali. Ilitubidi tujikute kwenye siasa ambazo zimewekwa, na hizo siasa hazitengani na siasa za kimataifa. Na hapo ukiangalia hata sera nyingi unakuta kuna sera za kimataifa ambazo hizo sera ndio watahitaji kila nchi itekeleze zile sera za kimataifa. Na kuna kipindi kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba nchi haiwezi ikawa kama iwe ni nchi yani inaishi peke yake, inajitegemea peke yake kama kisiwa.
kama kisiwa
Utahitaji watu wa kukutembelea, utahitaji majirani ambao mtafanya nao biashara, utahitaji, kuna vitu utahitaji ambavyo utajikuta tu unaungana na zile sera za kitaifa, za kimataifa.
za kimataifa. Naam.
Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba tupo kwenye safari kama Waafrika, tumeweza kujikomboa, lakini pia tunahitaji jicho la tatu la kujiuliza ni jinsi gani tunaweza tukatoka na kwenye huu mfumo ambao tumewekewa. Hilo litatokana na sisi kujua ninapopokea msaada, huu msaada una maana gani? Kwa mfano kuna nchi ambazo zinakupa msaada leo, lakini hawakuwekei masharti kwenye hiyo misaada.
Sasa ni njia ndefu.
Nitatoa mfano. Mara nyingi wanazungumzia China. China wanapokupa msaada au mnapoingia kwenye biashara, mara nyingi hawakupi nini? Hawakupi masharti ambayo kwamba utatii haya masharti. Na ukiangalia sasa hivi nchi nyingi zinafanya biashara na zimeingia kwenye makubaliano na China.
Biashara ni tofauti na msaada.
Ndio, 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 lakini kuna
Nataka tuchelewe hapo kidogo, kwa sababu hebu shikilia kidogo katika pointi yako kwamba tunapozungumzia mwaka, imepita miaka 10 hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Rwanda Paul Kagame alikuwa ndani ya Serena, nakumbuka nilikuwepo pale na viongozi mbalimbali ikiwemo Benjamin William Mkapa, nakumbuka alikuwepo hapo, kulikuwa kuna Thabo Mbeki alikuwepo, nakumbuka alikuwa amekaa pembeni yake, kulikuwa kuna aliyekuwa mkurugenzi wa benki ya Dunia hapa Rwanda, mkurugenzi mkazi, na kipindi hicho alizungumzia mada iliyokuwa imewekwa hapo mezani.
Ndio, ndio. Ndio.
Wakawa wanazungumzia kati ya misaada na soko huria ama soko la hisa.
Ndio.
Sana sana tulikuwa tunazungumzia soko la hisa, ni kipi bora?
Ndio. Ndio.
Akasema kwa nini katika Afrika tuwe na mada za namna hii? Alikuwa anauliza, anasema sidhani kama mada ya namna hii inafaa kuwa inajadiliwa popote zaidi ya hapa kwetu Afrika, kwa sababu misaada inakuja na masharti, soko ni jambo huru ambalo mnajadiliana na kukubaliana.
Ndio.
Sasa leo upo unazungumzia misaada, lakini unapokwenda kukopa pesa katika soko la dunia, katika soko la hisa, katika mabenki za mbalimbali, mara nyingi unapewa mkopo kwa sababu una uwezo wa kulipa, kwisha, full stop.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini tunapojadili msaada, mtu anakupa masharti kwa sababu yeye ni bwana wako anayekupa msaada, mara zote anakuwa ni ubwana na utwana ndio unaotumika, ndio.
Ndio. Ndio. Kwa sababu akifunga misaada huwezi ukaendelea kuishi. Na yeah.
Lakini kama unakopa, ina maana ni pesa yako, unalipa huduma ya kupewa hiyo pesa ya kesho, unapewa leo, unalipa riba.
Na hapo ndio nilikuwa naelekea kwamba tunahitaji kama nchi za Afrika tunahitaji viongozi ambao wana jicho la tatu. Kwa mfano, kiongozi ambaye jicho lake haliangalii kwenye msaada peke yake, na jicho lingine pia, kama tunavyojua kwenye utawala wa sasa hivi ni vizuri kutokuwa na mtu unayefanya naye ambaye una uhusiano mtu mmoja. Kama ni nchi moja ambayo imekuwa labda babako mkoloni, kwa sababu bado tuna mataifa ya Afrika Ambaye anamuita mkoloni baba bado wapo, ndio.
Na kabla kumweka kiongozi anaenda kuomba ushauri, huyu unamkubali?
Ndio, ndio unamkubali. Tunahitaji viongozi ambao wenye mtazamo chanya katika maendeleo ya Afrika. Na ukiangalia safari ni ndefu, lakini kuna sehemu tumefikia. Juzi nilikuwa naangalia ukanda wa Afrika kule Mali na wapi ni Afrika Magharibi.
Magharibi.
Ukiangalia wale vijana wameleta mabadiliko kwa sababu juzi nilikuwa nasoma taarifa ya habari, ni juzi ni jana, kwamba imefikia wakati sasa jeshi la Ufaransa linaondoka rasmi. Hawa ni vijana ambao wamekuwa wakiangalia jinsi gani nchi zao zinaongozwa, jinsi gani ambavyo nchi haina uhuru, ingawa wanasema kwamba kuna uhuru, na wamekuja kuleta mabadiliko walivyokuja.
Amefuta ile faranga nani CFA, ile faranga iliyokuwa inatumika pale, wakaondoa wakaweka pesa yao pamoja, wameunganisha mataifa yao kibiashara.
Ndio, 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 ndio.
Naam.
Na hapo ndio tunatakiwa tufike kwa leo. Kuna babu zetu ambao walikuwa wanawazungumzia wakina Mwalimu Nyerere, wakina Lumumba, wale wamepigania uhuru kutoka kwenye ukoloni, hawa wamefaulu. Lakini sisi ambayo ni kizazi cha leo tunahitaji kuangalia kwa jicho lingine kwamba okay, huyu alikuwa ni mkoloni, alikuwa yeye ndio alikuwa anatuangalia na kila kitu alikuwa anatusaidia. Je, nitafanyaje ili tufikie kwenye kipindi cha win-win situation? Unahitaji nini nchini mwangu? Kwa sababu hizi nchi zinatuhitaji.
Sasa haya mataifa yote tunayozungumzia ambayo wamekaa pamoja na kuchukua maamuzi hayo yamefanya mapinduzi. Hudhani kwamba hili suala la kuondoa misaada pia ni la kimapinduzi, sio swala ambalo linahitaji process kama mnavyozungumzia, au sio Bwana Rwagasore? Sio kwamba tunahitaji kwamba tufanye mapinduzi siku moja tu tudeclare kwamba bwana sisi hatuhitaji misaada kabisa, tufute, tuanze upya, tufunge mikanda. Ni process.
Lakini actually huu msaada, nimesema huu msaada wenye kero, wenye masharti, afadhali waondoke, alafu unaweza ukapata nani mkopo wenye riba ndogo
Ndio.
Na masharti nafuu.
na masharti nafuu. Hiyo naona ndio itakuwa sawa.
Ndio.
Hiyo itakuwa ni process, sio mapinduzi.
Vinginevyo
Nilikuwa nauliza sasa, unadhani twende kwenye process au twende kwenye mapinduzi?
Oh,
Tupige chini kabisa tuanze upya au tuende taratibu?
hapo tutakuwa tumekosea. Ngoja nikujibu mimi.
Na wewe unakubaliana na mzee.
Au ngoja
Wewe umesapoti vijana wenzako wanachokifanya na wao wamefanya mapinduzi.
ndio.
Mzee yeye amewaona wakoloni, kuna marafiki zake wakoloni.
mambo
Ndio maana anapeleka taratibu. Sasa mnaanza kukubaliana au mnakata au mnakosana?
Hapana.
nasema mambo ya ghafla, mambo ya ghafla na yenyewe inabidi uangalie vizuri
Kuna athari zake.
Ndio.
kwenye kuna athari zake.
Naam, naam.
Lakini kama hakuna nani athari ambazo ambayo itakuwepo, afadhali hiyo nani ya msaada uondoke kabisa, uondoke kabisa
Msaada utoke kabisa kama hakuna athari.
kama hakuna athari yake.
La, hakuna jambo lisilo na athari mzee. Hebu Edith, ulikuwa nafikiri ulikuwa unataka kuunganisha hapo hilo.
Ndio, nilikuwa nataka kuzungumzia kitu kwamba mara nyingi kuna kipindi tunachukua uamuzi kwa haraka. Unapochukua uamuzi kwa haraka inakuwa kama umekurupuka.
Umekurupuka.
Ndio, kwa sababu mimi sio mtu mzima sana, lakini ukiangalia kuna nchi ambazo zimefeli mpaka leo, wamepata uhuru lakini wamefeli kwenye ule uhuru.
Naam.
Kwa sababu gani? Hawa wazungu wana akili sana, walikuwa wanakupa uhuru, ndio unataka kujikomboa, tunakupa uhuru, lakini huna jeshi, hujasoma siasa, hujui utaendeshaje nchi yako, hujui utaanzia wapi. Kwa hiyo unajikuta hata kama umepewa uhuru utawahitaji tu.
Ni bendera tu wamepandisha.
Yaani ni bendera wamepandisha, lakini bado unawahitaji. Na sisi kuna uamuzi ambao tunaweza tukachukua leo, lakini tukajikuta pale mbele kwanza tumekurupuka. Mimi naona ni safari nzuri, lakini tuwe na mtazamo chanya, tuanze kufundisha hawa watoto wetu ambao ni wadogo kwamba unapokuwa usikue katika kusubiri msaada, usikue usile kwa sababu kuna mtu amekupa chakula. Yani jua kwamba mimi ili niweze kula inabidi nitumie nguvu zangu. Na tumeona hapa kwa Rwanda, yani Rwanda ni nchi ambayo ni mfano mzuri wa Afrika. Sio kwamba tunazungumzia Rwanda kwa sababu ni Wanyarwanda. Sisi tunajua historia yetu, tumetoka mbali. 1994 kipindi cha mauaji ya kimbari dhidi ya Watusi. Baada ya mauaji yale hakuna mtu ambaye angefikiria kwamba Rwanda miaka 30 tungekuwa hapa.
Lakini kuna watu wengi wanakuja kujifunza Rwanda, wanakuja kujifunza sera za kumwendeleza mwanamke, wanakuja kujifunza jinsi gani mmeweza kutatua changamoto zenu, changamoto za
Sana.
Na beberu kadhamiria kuja kuvuruga yoyote.
ukabila.
Hiyo hatua mliofikia, nimeona wanakaa vikao kila usiku na mchana.
Ndio hapo ndio kweli kuna vitu kama vitatu ambavyo usipofata masharti yao watakifanya. Kwanza wataleta vurugu kwa sababu wanajua hiyo wameitumia hata Rwanda. Wameitumia, wanajua kwamba nikikaa mimi na ndugu yangu, wanamwambia we kabila fulani, we kabila fulani, yani wakituchonganisha wanaweza kututawala. Unajua umoja, hata Mswahili anasema umoja ni nguvu.
Moja ni nguvu.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na lile jicho, tunahitaji kuwa na mtazamo mpana kwamba huyu mtu ambaye anakuja kunivuruga leo mimi na jirani zangu au jirani yangu, nia yake ni nini? Lakini sasa cha kusikitisha, hatujawa na Waafrika ambao wana lile jicho la tatu, sio wengi.
Mzee Rwagasore, nimekuwa nikiona hilo jicho la tatu nalolizungumzia ni jicho ambalo linahitaji kupumua tu oksijeni ya kutosha na kujua kwamba mahesabu yanatuonyesha kwamba kufikia mwaka 2018 mataifa ya Afrika yalikuwa yanapokea bilioni 203 za dola kama misaada na yanatoa zaidi ya bilioni 288 ambazo zinakwenda kwa kupitia biashara haramu, madini, uchimbaji wa madini na mishahara ambayo tumekuwa tunaizungumzia, ile tunachokiita illicit financing. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni dhahiri kabisa kwamba pesa tunayotoa ni nyingi kuliko tunaipokea.
Ndio.
Lakini bado inaitwa misaada. Tunahitaji jicho la nne au la tatu inatosha kuona kwamba tunapigwa changamoto, hii si misaada.
Unajua jinsi Rwanda inavyo chini ya Mheshimiwa Rais Kagame, jinsi inavyoendelea, wenzetu hawakufurahi. Lakini sasa hivi Rwanda tena inakuwa kama nani, kama mama. Rwanda nitaita kama mama kwenye hizi nchi za magharibi. Rwanda, mtoto unapomnyonyesha anapofikia kwenye ile weaning period, hata taka kuacha titi la mama yake. Kwa hiyo Rwanda sasa hivi ni kama mama. Yeye anataka yule mtoto anayemnyonyesha
Kumwachisha.
kumwachisha, na yeye mtoto anayetaka kuachishwa hataki, anataka kung'ang'ania.
Huyo mtoto ni nani? Si ndio wewe?
Hapana, mtoto ni mzungu. Hataki kuacha titi.
Sasa sisi ndio tulikuwa tunanyonya nafikiri.
Hapana. Sasa hivi Rwanda ilivyo sasa hivi ndio tunanyonywa.
Sisi ndio tunanyonywa.
Na Afrika kwa ujumla, Afrika ilivyo inanyonya, ndio.
Ndio tunanyonywa. Kama hutaki kunyonywa, basi wewe ni mbaya, sio mama mzuri,
Na shida ni kwamba mnapeleka hiyo falsafa yenu katika Afrika nzima. Hamtaki kufanya peke yenu.
sio mama mzuri.
Mnapeleka falsafa mataifa Afrika nzima inaanza kugundua mambo mliyogundua.
Kwa sababu ile mtu anajifanya kwamba yeye ndiye amekuja kukusaidia, kumbe yeye ndiye anakunyonya zaidi.
Ndio maana mzungu anachukia.
Wewe ndio unabadilika, unakuwa mama yake ndio anakunyonya, alafu wewe kama hutaki kunyonywa tena inakuwa tatizo.
Sasa nipe mawili matatu, tufanye nini ili kuepukana na wimbi la misaada ambayo haisaidii, ni misaada hewa, haisaidii chochote, na misaada hii inatumika tu kama kiboko.
Ili ambavyo mimi ningeweza kusema si Rwanda peke yake, Afrika ingeamka. Afrika ingeamka. Kuna unajua sasa sorry.
Pole sana.
Unajua sasa hivi kwa mfano ziko nchi kama Rwanda ambazo zinajua kwamba kweli zinanyonyesha na sasa zinafanya weaning kwa watoto wao kwamba waache nani kunyonya. Sasa hizo nchi hazijawa nyingi, bado ziko zile ambazo kwa mfano nitakupa mfano wa karibu, Kongo bado inataka
Bado inahitaji kunyonywa.
bado inahitaji kunyonywa.
Bado inahitaji kunyonywa,
Ya, kuna wamama ambao wanapenda kunyonyesha mpaka miaka 5.
anahitaji
7.
Nasema kunyonyesha raha.
kunyonywa.
Kuna watoto wamenyonya miaka 7.
Na kama hanyonywi basi anaita huu njoo njoo njoo, wewe unakwenda wapi? Njoo ninyonye. Sasa hiyo ndio tatizo. Watu kama hao ndio sasa Afrika iliyoamka, Afrika inayofikiria mbali, Afrika yenye akili, Afrika yenye upeo, ndio hiyo Afrika tunayotaka sasa hivi.
Nyerere aliwahi kusema Afrika haiwezi kuwa huru kama kuna taifa hata moja ambalo bado liko chini ya ukoloni.
Kabisa kabisa,
Na leo hii Rwanda inakataa kwenda peke yake na ng'ang'ania kwamba waende wote kwa pamoja, jambo ambalo linaenda kuigusa vibaya, naenda kuiumiza.
waende wote.
Ndio maana nasema tufanyeje? Ni bakwe
Unajua kila mapinduzi yanahitaji mtu ambaye anaanzisha hayo mapinduzi, unajua eh? Na kama nilivyokuambia leo, kama Mwafrika tunafurahia kile ambacho kimetokea. Mimi binafsi, sio niwazungumzia wenzangu, mimi binafsi nilifurahia kile ambacho kilitokea Afrika Magharibi, kuwaona vijana ambao wamesimama kupigania
haki na uhuru wa mataifa yao.
haki na uhuru wa mataifa yao. Na yani uhuru kwanza ni nini? Kujikomboa kiuchumi. Ujue kuna vitu kama vingapi ambavyo nitazungumzia ambavyo vinaambatana na hii misaada. Cha kwanza ni kuleta mabadiliko ya kisiasa kama nilivyogusia.
Naam.
Cha pili ni kutumia ile misaada kama shinikizo. Yani wao wanakuja kukwambia kwamba utafanya hiki na hiki ili tuendelee kuwa tegemezi wa uchumi kwao, kwa sababu wakifunga misaada, kwamba kama mtu akifunga misaada, watoto ambao wanafariki wakiwa wadogo bado wachanga wanaongezeka, wanawake wanaofariki wakiwa wanajifungua wanaongezeka, kwa sababu huna ule mfumo wa afya ambao umejengeka vizuri, huna mfumo wa elimu ambao umejengeka vizuri.
Naam.
Kwa hiyo utaendelea kuwa tegemezi. Kuna kitu kingine ambacho ni kufanya nchi za Afrika kufata zile sera za kimataifa kama nilivyokuambia, ili uweze kuwaongoza Waafrika utaweka sera za kitaifa. Kwa hiyo utamwambia kwamba inabidi kwenye sera zetu
Tuendane na mifumo yao.
tuendane na mifumo yao. Kwa hiyo kwenye hiyo mifumo ndio wanaweka pesa ambazo wanaziita misaada.
Naam.
Kwa hiyo usipoendana na huo mfumo hupokei zile pesa.
Wao wanaita civilization, lakini wanasema ndio ustaarabu, tunatakiwa tuwe wastaarabu.
Ndio ustaarabu, lakini sasa ndio nakwambia kama Waafrika tuangalie, je, hii misaada ni kutupenda au kuna kitu kingine?
Je, hatuna ustaarabu kweli?
Je, hatuna ustaarabu?
Sisi ni wakustaarabishwa.
Ndio. Kuna kingine ambacho wanasema kwamba ni kudhibiti na kulazimisha na kudumisha utegemezi wa kiuchumi na kisiasa.
Ili
Hili ni jambo kubwa sana. Yaani wewe unawategemea, yani maisha yako yote utawategemea kiuchumi na watakuongoza kisiasa. Kwa hiyo kama alivyozungumzia mzee, misaada sio mibaya, lakini je, bado tunahitaji misaada kwa miaka ambayo tumetokea kwenye miaka ya uhuru? Cha kwanza tujue kwamba tumefikia kipindi ambacho tunahitaji kubadili mtazamo. Na tukianza na safari ya kubadili mtazamo, ndio tutakuja pale ambapo Rwanda walianzisha soko huru, nadhani lilianzia hapa Rwanda la Kiafrika.
makubaliano yalisainiwa hapa kabisa
Makubaliano yalisainiwa hapa Rwanda. Na hicho ni kitu ambacho hakiwezi kikamfurahisha mtu ambaye
na yamekwisha kurasimishwa na mataifa zaidi ya 49 katika bara zima.
ndio. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambayo inatuonyesha kwamba kuna baadhi ya Waafrika ambao wameanza kubadili mtazamo. Kuna Umoja wa Afrika. Je, tunaweka nguvu katika kujenga huu Umoja wa Afrika? Kama tunaweka nguvu katika kujenga Umoja wa Afrika, hii Afrika inaweza isiwe nchi moja mbili, tunaweza tukaweka ule umoja wetu, na mtu ambaye anakuja kutafuta maliasili Afrika anakuja kufanya mazungumzo na bara la Afrika. Lakini sasa ndio tutakuja pale kwamba kila mtu
Afrika moja, unaizungumzia Afrika moja yenye viongozi wa namna hii ambao wanakwenda kuchonganishana na kwenda akikaa na wakati wa viongozi wa Afrika wamekaa pamoja, yeye anaona sifa kuwa na wazungu.
hapo ndo,
Hiyo ni Afrika moja tunaizungumzia.
na hiyo ndio bado changamoto ambayo tunakutana nayo sasa hivi. Lakini na kama nilivyosema ni kwamba safari, unajua kutoka kipindi cha wakina Nyerere mpaka leo kuna safari, kuna mashujaa wetu ambao wametutangulia, na leo hapa tulipofikia pia tutakuwa na mashujaa ambao wataenda na kizazi chetu mpaka kuja kufikia pale tutakapojikomboa. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna Waafrika wengi ambao Wanasoma nje ya Afrika, wanasomea Marekani, wanasomea Uingereza na sehemu nyingine. Kuna baadhi wanarudi Afrika.
Wao watakaorudi hao na ustaarabu huo ndo watakaotusaidia.
Unajua inategemea na nini umeenda kujifunza.
Hebu nafikiri kabla ya hujaenda mbali, hebu shikilia hapo kidogo. Bwana Rwagasore, wakati huu tunapojadili swala hili, mara nyingi dakika zenyewe pia si rafiki sana kwetu.
Ndio.
Tunapojadili hili swala tunakuwa tuna mitazamo tofauti mara nyingi. Najua hata wanaotuangalia sasa hivi watatuachia maoni yao hapa chini kuhusu mtazamo wao juu ya swala la misaada na jinsi misaada ya kimataifa inavyotumika kuendeleza na kukita mizizi ya ukoloni mamboleo. Lakini wewe pia una mtazamo wako, kwa sababu kwa miaka ambayo umekaa wewe, wakati mataifa yanapata uhuru, sijui ulikuwa na miaka mingapi, lakini nadhani ulikuwa ni mdogo. Ulikuwa unadhani kwamba uhuru ndo huu ambao tunauona sasa hivi, kwamba mataifa yanapewa uhuru lakini ni uhuru wa bendera, au ulikuwa na matarajio tofauti na umekuwa disappointed?
Uhuru, mimi kwa bahati mbaya, uhuru wa nchi yangu ambayo ni Rwanda, sikuwa na uhuru huo kwenye nchi yangu. Nilipata uhuru nikiwa Tanzania.
Oh.
Uhuru ilikuwa mwaka 61 ambapo tulifika, wakati huo tumekimbia nchi yetu tukafika Tanzania, Tanganyika by then. Tulikuta bado wanahamasisha nani anapinga tano na nani anapinga tano. Wakati huo mwaka wa 61 nilikuwa na miaka 6.
Naam.
Kwa hiyo
Ni kijana mdogo sana.
nilikuwa na akili ya kujua na napinga tano na napinga tano. Lakini wakati huo walikuwa wanahitaji uhuru, wengine uhuru wa bendera. Uhuru wa bendera, wapo waliokuwa wanataka uhuru kamili, wapo waliokuwa wanataka uhuru wa bendera. Kwa mfano ukiangalia kama nchi ya Rwanda mfano, walihitaji uhuru wa bendera. Huo ndio walikwenda nao uhuru wa bendera, uhuru wa bendera, mpaka huo uhuru wa bendera ambao sasa umekuja kukombolewa na uhuru wa kikombozi.
Wa kiukombozi sana. Naam.
Huo ndio uhuru wenyewe ambao wa ukweli ambao hawakuhitaji wale ambao walikuwa colonizer wetu.
Uhuru wa kweli na.
Mpaka sasa hivi inawauma sehemu fulani kwamba hii
Sio mpango wetu.
sio mpango wetu. Tuliwapa uhuru, lakini uhuru wa bendera. Mimi nilikuja ilikuwa mwaka 94 nilipata nafasi kufanya kazi kwenye hospitali ya serikali Seashka, ndipo nilikuwa nafanya kazi, lakini nikuta Wabelgiji wengi, na wakati huo Mwafrika Mnyarwanda alikuwa hana neno,
Hana nafasi kabisa.
hana nafasi. Kila kitu muulize shefu, muulize shefu ile shefu ni mzungu, sehemu zote shefu ni mzungu, shefu ni Mbelgiji.
Mbelgiji ndio anayepaswa na. Shefu ni mzungu.
Mbelgiji hakufurahia kwa sababu hii ndio uhuru kamili, uhuru ambao umeletwa na huu ukombozi wa mwaka 94,
94. Wakanyang'anywa tonge mdomoni.
wakanyang'anywa tonge mdomoni. Kwa hiyo hiyo imepelekea kutofurahia, pamoja na kwamba ilikuwa ni kama kutupaka mafuta juu ya mgongo wa chupa.
Ndio.
Hawakufurahia hata siku moja, hawakufurahia.
Kwa hiyo tutarajie kwamba itakuwa mbaya zaidi.
Walikwenda hivyo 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 hivyo, tunawapa misaada, labda iko siku moja, iko siku moja tutarudi. Kwa ndoto zao, iko siku moja tutarudi, na ndio sababu walikuwa na nani,
Wao wamekaa mkao hakuna muda wote.
iko siku moja tutarudi, hii nchi hatuwezi kunaniku kwa njia yote ile tutarudi.
Kwa njia yoyote ile. Say. Haya, hii ni mada ambayo nadhani haiwezi kuishia hapa.
Hapana.
Haiwezi kuishia hapa kwa sababu najua dakika zangu zimekwisha. Dakika zimekwisha haswa kwa sababu nikiangalia kwenye saa yangu inaniambia nina chini ya dakika 5 ili kuweza kukamilisha kipindi hiki. Kwa hiyo kwa fursa hii naomba turuhusu kwamba mada hii tuirejelee wakati mwingine tukiwa na maoni mengi zaidi ya watu ambao wamefuatilia kipindi hiki.
Sawa sawa sawa.
Ndio.
Lakini kabla hatujaondoka studio, naomba mawili matatu kwa kijana, na bado nakuita kijana, na kwa mzee ambaye umeiona mifumo yote, nini ambacho unadhani kinahitajika kufanyika sasa hivi hasa kwa wananchi na kwa serikali?
Ndio.
Maoni tu kwa serikali na kwa wananchi. Tuanze kwa mzee.
Kwa wananchi, kwanza nitasema kwa upana, Umoja wa Afrika ni muhimu sana, kwamba Waafrika wawe kitu kimoja, wafikirie kwa ukombozi wao, ukombozi financially, ukombozi unaoonekana kabisa. Alafu lazima kwa Rwanda kama nchi, hebu tuwe na nguvu za kujiendeleza kwa kumsaidia kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wetu Paul Kagame.
Naam.
Naam.
Na hayo ndio maoni yake. Na wewe unayo fursa ya kutuambia tukamilishie hapa.
Ndio. Ndio, asante. Mimi nitazungumza na vijana.
Naam.
Ni vijana wa Afrika, ni kwamba huu ni wakati wetu wa kupenda Afrika na kujua kwamba sisi ndio nguvu za Afrika. Afrika imekuwa na mashujaa, kwa hiyo tuendelee kupigania uhuru wa kweli kamili wa Afrika. Na kwa serikali za Afrika ni wakati mzuri pia wa kuwa na mtazamo chanya katika kuongoza, na pili kujua kwamba nchi wanazoziongoza ni nchi ambazo zitahitaji kuendelea. Kwa hiyo waweke mifumo ambayo inakuja kunufaisha Waafrika.
Shukran sana Edith Nibakwe, na kushukuru sana kwa mchango wako kwa siku hii ya leo. Nadhani wanaosikia wamesikia na ujumbe wako umewachoma. Kama kuna namna fulani basi ni dawa ipo inawaingia, na kama ni ujumbe mwema basi wanachekelea na kutabasamu. Na pia nakushukuru sana Bwana Felician Rwagasore ambaye mchango wako kwa siku hii ya leo utatumika na vizazi hivi na vizazi vijavyo, kwa sababu katika hili nadhani kama mlivyozungumzia nyinyi wenyewe ni process, haitawezekana kufanyika mapinduzi, labda niongoze mimi Afrika. Na wewe ambaye umekuwa mtazamaji mwema wa kipindi hiki cha Dira Yetu, ninakwambia mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kinachofuata. Kwa hiyo endelea kuwa nasi, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii endelea kutuandikia jumbe zako ili tuweze kusoma na kujua nini unachokitaka. Na kama wewe unataka kutoa mchango katika kipindi hiki kwa namna moja ama nyingine, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao hiyo hiyo ya kijamii. Sisi tutakuwa tunasoma jumbe zenu na tunaendelea kuwa karibu nanyi.